Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Nahodha wako naitwa Nicholas Johnny, wengi hupenda kuniita Cisco J. Tumekuja kupiga story na babu yetu mzee wa mchongo, ili tuweze kuelewa mambo kadha wa kadha, hususan timu zetu Simba na Yanga tayari zimeshatanguliza mguu mmoja mbele katika hatua ya nusu fainali. Tuko na babu wa mchongo. Babu, mambo vipi?
Fresh mwanangu, fresh.
Uko poa?
Mimi niko poa sana. Mbona unanicheka ndugu yangu?
Hamna, nimefurahi tu jinsi ambavyo umetikia salamu yangu mzee wangu.
Ndio hivyo unajua tena nyie vijana bwana, bila kuitika hivyo unakuwa muelewi mzee wako.
Sawa. Bwana mzee wangu, Yanga wameshinda mabao 2-0 katika mchezo wa kwanza kule Nigeria. Yes, wametanguliza mguu mmoja mbele katika hatua ya nusu fainali. Bado mchezo wa marejeano tarehe 30 dhidi ya Rivers United. Una lolote la kuambia wananchi na nafasi yao unaionaje kuelekea hatua ya nusu fainali?
Kwanza niwapongeze. Na kabla ya kuwapongeza niwakumbushe Watanzania kuhifadhi mazingira.
Ndio.
Hifadhi mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa.
Kwa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Yes.
Ewa, hapo umenifurahisha. Yaani ungekuja tu na kwanza kunizungumzia habari za Yanga, Yanga, Yanga bila mazingira, nisingeelewa.
Sawa.
Sasa kama ulivyosema, hawa Yanga kiukweli wamenifurahisha sana walipokuwa wakicheza kule Nigeria. Mfumo ambao waliingia nao ulikuwa ni mfumo rafiki kwa kucheza ugenini.
Ndio.
Kama ulikuwa na mimi vizuri, walicheza mfumo wa 3-5-2. Ina maana kuwa Nabi aliingia kwa tension ya kuwaheshimu wapinzani. Kilichokuwa kinatokea alipocheza kwa dakika 45 akagundua madhaifu yaliyopo Rivers. Alipoingia kipindi cha pili akafanya mabadiliko yaliyomletea impact. Kama unajua dakika ya 60 Yanga walirudi kwenye mfumo wao wa 4-4-2. Na mimi nilikuwa nikiangalia mpira na bibi yako nikajisemea nikasema huu mfumo unamhitaji pale Aucho. Na alipoingia Aucho akaifanya Yanga kuwa stable. Na mwisho wa siku umekuja kuona Rivers karuhusu goli 2.
Tena nyumbani.
Tena nyumbani. Tena wamevunja mwiko. Yaani Yanga wamevunja mwiko.
Rivers hajawahi kufungwa kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Rivers hajawahi kupoteza katika uwanja wake wa nyumbani. Kama utakuwa unafuatilia vizuri takwimu, hajawahi kupoteza.
Ndio.
Yaani Yanga kaenda pale kampiga 2 nunge, 2-0, 2-0. Hii Yanga hawakubahatisha. Walienda na technical ambayo imeenda imelipa. Kwa hiyo hapa kongole kubwa ziende kwa Nadir Nasibin Nadi pamoja na benchi lake la ufundi na uongozi kiujumla, lakini pia wachezaji wamefanya kazi kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Sasa nakuja kuwaangalia wakiwa na hatua moja nusu fainali, wakiwa kwa Mkapa, wakiwa kwa Mkapa. Yanga, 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 kuweni makini. Kama mliweza kuwafunga wale mbili kwao, na mpira unaweza ukageuka tukapoteza nyumbani. Sasa ili kuweza kuweka tahadhari, Yanga waingie kwa tahadhari kubwa sana wakiwa kwa Mkapa.
Ndio.
Ninaamini kwa kikosi cha Yanga kilivyo kwa Mkapa hakuna cha kusumbua, kwani wanajeuri. Kuna mtu anaitwa Kennedy Musonda hakucheza.
Ndio.
Umeona? Kuna mtu anaitwa Bernard Morrison hakucheza.
Hakucheza, ndio.
Umeona? Kuna mtu anaitwa Joyce Lomalisa alicheza akatolewa.
Akatolewa. Yes.
Shabani Juma Shabani alicheza akatolewa. Hawa wote ni watu ambao kwa Yanga ni muhimili. Ninaamini wakiwa kwa Mkapa, game approach ya kwa Mkapa, wa Nigeria wanaweza wakafa tena zingine tena zaidi ya hizo. Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo nawaomba Yanga waiheshimu Rivers kama walivyoheshimu wakiwa ugenini, ili wasije wakapoteza nyumbani tukalia yo, tukalia yo, tukalia yo.
Ndio baba. Ndio baba.
Oh.
Kwa hiyo kikubwa Yanga wawe makini, kama walipata matokeo kule na wao Rivers wanaweza kupata matokeo nyumbani, lakini Yanga wanawapa nafasi kubwa. Cha msingi tu uheshimu mchezo, wapambane vizuri, mwalimu pia approach yake iwe nzuri ili uweze kupata matokeo ambayo pia tafurahisha taifa la Tanzania, si ndio?
Ewa, yani hilo ndo jambo la msingi. Ukiwaangalia hata wale Rivers kule Nigeria, katika mfumo ambao Yanga aliingia nao Rivers wakawa makini. Walikuwa wanapandisha wachezaji wote nyuma, wanamwacha yule anaitwa Ndasi. Wanamwacha Ndasi kwa ajili ya kuweza kulinda. Kwa hiyo na wao pia wanajua attacking midfield ya Yanga ilivyokuwa hatari.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Mkapa pressing, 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 pressing first half itasaidia.
Sawa.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Asante.
Sawa. Yes, ni babu wa mchongo, nimezungumza naye huyu babu wetu ambaye kazi yake kubwa pia ni kuhakikisha mazingira yanakuwa safi. Hilo ni jukumu la Watanzania wote, lakini pia yeye amelipa kipaumbele. Na wewe pia ni jukumu lako kuhakikisha kwamba mazingira yanayokuzunguka yanakuwa safi na salama. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuja kupiga naye story babu wa mchongo. Tukutane tena muda na wakati mwingine, lakini nikukumbushe tu ya kwamba wanatupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, floor namba 2, chumba namba 1. Fika hapo kwa ajili ya huduma bora kwa kusafirisha mizigo. Nyuma ya kamera ni Brian James. Bye bye.